Ataniunga mkono kwa upande huu. Kwa haya tu machache, namkaribisha Mufti aendelee.
Kabla ya kumpa bwana seneta, ni uzuri kuwajua walioandamana na sisi ili kidogo watu wamkue. Mingeomba kila mmoja asimame kutoka pale, ndugu yangu Muhammad Kibarawa kuja hivi wajijulishe tu kabla kumpa bwana seneta atupatie kilmatu shukr. Ama tuanze? Fuad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abbas Said Al-Ghurab, lakini si Al-Ghurab ule rodio ndugu yangu yule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Abubakar Kibarawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina langu naitwa Kasim Muhammad Abdallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nini bwana? Kwa majina naitwa Mansur Ahmad Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Umar Saleh na hapa tuko kuwashajihisha nyinyi na kumpa pongezi ustadh kwa kazi kubwa anaifanya na wote waliojitolea, jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatun naim inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abubakar maarufu Abubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina waitwa Muhammad Abdul Qadir almaruf Jerry.
Jerry nini? Assalamu alaikum. Hassan Swaleh.
Assalamu alaikum. Majina naitwa Abdul Halim Said Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina maarufu Babu Ali Almandri, sisi ndio waanzilizi wa uno msikiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina Muhammad Faki.
Assalamu alaikum. Mimi ni Abdul Hamid na huyu ndugu yangu, ndugu wangu.
Mimi nishajua. Assalamu alaikum. Abeid Hamud Mohamed. Shukran.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Jamal Abeid Lahmar.
Wenyeji. Sisi hatukuja, unasema wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Halifa Isa. Mimi ni mwenyeji hapa Kaloleni. Hata mkiwa mwaenda Mombasa, kata ile kona mtoka huko mwenda Mombasa ndio kwangu pale. Asante. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbarak Saleh Ali kutoka Mariakani.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Hamid Altimami.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdullahi Mumin.
Assalamu alaikum. Naitwa Ghalib Khamisi.
Assalamu alaikum. Mimi Saleh Mbarak.
Assalamu alaikum. Muhammad Ali Muadham maruf Abu Shuraim. Nasema inshallah katika mipangilio ya kisima, ikiwa itakatika kwa kuchimbwa kisima, basi inshallah 200,000 itatoka kwetu. Na nikisema hivi hamaanishi nitazitoa mimi. Inshallah wafadhili wetu watasimamia 200,000 inshallah. Ikiwa itahitajika uchimbaji wa kisima inshallah.
Kisima tulifanya statistics, nilimuonyesha kinataka karibu milioni 3.
Oh, ndo tatizo la huku. Gharama pesa ngapi? Oh, sawa. Mimi kwa upande hiyo wa kisima ndo na confidence nayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ali Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Takdir Khamis. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salim Makemba, mwenyeji wa hapa Pangayambo.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Saleh Abdullah Salim maarufu Kabus kutoka Mombasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kumalizia, wajua shekhe wetu Sheikh Sabur huwa kila kija hapa huhitaji vitu hivi na hivi, moja mbili. Alituomba Honda tukampatia, akaomba joho lakini tulimletea hatujamwona akilivaa. Nilimpigia simu mimi nikamwambia alivae, lakini akasema ni joto sana. Wakatuomba mipira, leo tunkuja na mipira. Twataka tukija safari ijao tuweke mechi nyinyi na sisi. Sisi wazee tuko nini? Ndugu yetu Sheikh Abbas yule ana duka la mambo ya michezo yote na amejitolea. Mipira mingapi Sheikh Abbas? Sasa kwa hivyo tukitoka tutawakabidhi mpira. Twataka nyinyi pia musiwe muwe smart na muwe physically fit, munacheza mipira na mujaribu kucheza ili wakati mwingine tukija tutafanya friendly. Sawa sawa. Kwa hivyo mpira mtakabidhiwa na Sheikh Abbas. Na kumalizia, tutataka kumpatia seneta wetu atoe kilma shukr ili tupate kuswali na kuelekea inshallah.
Shukran Mufti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Kwa hakika mengi yashazungumzwa. Mimi yangu ni kidogo tu kwamba tumekuja leo hapa kushuhudia ufumbuzi wa madarasa yetu yale mawili ambayo yamefadhiliwa na ndugu yetu Abeid na ndugu yetu Mansur. Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie sadaka yao hii, iwe ni sadaka ya kuendelea na tuweze kupata waladun saleh kwa siku za usoni. Sisi ambao tumebaki ni pia ni kujitahidi, kama hatujafanya tuweze kufanya. Sisikia. Na kujenga si kwamba lazima ujengewe kila kitu. Ukiona msikiti wa jengo, ukibwaga mifuko yako 10 ya simiti, bwaga mawe yako 200, 300, yote ni katika sadaka tujaria na Mwenyezi Mungu atatubarikia. Lakini kwa sasa Jamali amesema amesimamia yule kijana anayekwenda form 1 na yule mwingine ambaye atakumaliza college. Lakini sisi pia tuna haki ya kumsindikiza Jamali, usisikia. Kwa hivyo nataka kwa haraka haraka tuanze pale kwa Kibarawa, kofia yangu hii Kibarawa. Hassan ataizungusha. Tuanze hapo kwa haraka haraka, chochote ulicho nacho, mama tukadimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Chochote ulicho nacho Fuadi. Hamid kwa kuzungumza wewe? Usinikasirikie. Kidogo kidogo chochote kile ambacho kiko. Tumsindikize ndugu yetu. Usibabatue, toa tu kitakachotoka. Huyu ni Mpemba kweli. Au Marieri. Haya, shukran. Ja, shukran. Haya. Haya.
Mambo kwa baadaye hakuna.
Haya. Antoa pledge ya ngapi Abasi? Pledge yako ni ya ngapi? Haya.
Ustadhi unamdai 5,000.
Sana.
Unamdai 5,000 ile kofia.
Jerry, ile faida ya kesho ya dola ungetoa hapa leo. Naam. Aya, Hasani. Hasani yako wewe. Yako. Wama huku. Takdiri nichukulie huku.
Ngoja toe, bado.
Asante. Chochote ulicho nacho. Mtoto aende skuli kesho. Asante. M-Pesa. Kuna laini ya M-Pesa kule. Kuna laini ya M-Pesa kule.
Ustadhi, kama huna namba ile basi itakupa.
Abasi ajitolea mipira 15 na Abasi mipira iwe ya football na netball. Kwa sababu na wasichana wangu hapa nataka kucheza netball, ama sivyo? Si ndivyo? Na football pia kwa wanaume na wasichana wetu. Hesabu. Kwa hivyo twasema ujio wetu huu leo umetuwezesha kufungua madarasa na pia tumpata kheri nyingine hapa ya kuweza kumsaidia. Na inshallah ustadhi, sisi tutakupa ahadi kwamba tutasimama na wewe sisi kwa vyovyote vile, tutasimama na wewe tuhakikishe kwamba madrasa yetu hii imesimama inshallah. Natoa mimi
Lakini yote
hii ya polisi ndiani, ile bakia ya polisi ndiani. Min khairin tajiduhu inda Allah. Nipe kofia.
29 29,950.
Oh, alhamdulillah, mashallah.
29
Takbir. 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 29,950. 30,000.
30,000. Inshallah tutakuja kutoka 31,000.
30,000.
31,000.
31,000.
30 ngapi? 35,000. 36,000.
36,000.
Oe. Ifike 40,000 hiyo.
Naam.
Nitapatia thawabu ile ya kuanzisha.
Abeja ashatoa, ashakuona Abeja basi ashatoa.
Mimi nishatoa basi, umetoa mpaka.
Sasa nafikiri mufti 36,000 pe Sheikh Jamali atamalizana na ustadhi wake. Kwa hivyo mimi yangu pia ni kuchukua fursa hii. Nasema nachukua fursa hii kuwapa shukrani za dhati wale wote ambao wamehudhuria hapa leo. Mmeacha kazi zenu, mmeacha majumba yenu, na leo ni siku ya Jumapili, siku ya mapumziko. Twawashukuru kwa kuja kwenu kuandamana na sisi katika hafla hii muhimu. Vile vile pia twamshukuru ustadhi wetu na madrasa na wanafunzi kwa kutupa fursa ya kuweza kuja kuwaona na kuwatumikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Simama uchukue pesa. Imezidi 1,000 ya nauli yake.
Oe, anataka kutoa puzzle yule, anasema basi kwa watoto zawadi.
Nauli.
Baadaye usiku.
Usiku.
Hizo pesa sasa na mkabidhi Ustadh Sabur, we mwenyewe sasa jukumu utachukua ukafanye hiyo kazi, uende mpaka Ribe, 1000 tikiti kwa hapo, hizo 36,000 uende mpaka Ribe ulipe, mtoto apawe kila kitu aingie.
Tachukua kama mimi sina wasiwasi biidhnillah. Naam. Itakuwa ngoja mufahamu kwanza. Nini?
Tano kuna yule.
30 za yule, 5 za yule wa Polytechnic.
Tano za ule college.
Yule 285 yule watu kuna ule
Hii 1000 iko hapa. 1000.
25 ya nini ustadh?
Apata 25 hajapata skuli.
Skuli amepata. Sio ulisema 250 ama imeondoka ile ya 250.
Lakini kuisema leo
imesemwa hivi sasa, imesemwa.
Hizi 30 5,000 ni yule.
Nimeshafahamu.
Sasa hizi ngapi?
Sasa huyo mwingine atahitajika ngapi?
5.
Hakuni hajanipa pesa yake, amenipa nini?
Yeye akikupa fee yake sisi watujua kwa kupata. Sisi unaye.
Ngoja nikwambie.
Mambo ya kula ushapanga kula?
Asema nazichukua. Sasa mimi nimeshafahamu ule wa 30 na ule wa 5. Haya. Oh, ya Honda hamkuitia, basi nipe.
Mama, basi. Mwambie watandike kula, watu watapata kula kabisa.
Tutakula nyinyi wageni kwa msikitini. Kwa sababu kutakuwa kuna nafasi. Abu Shuraim.
Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.